Hello, karibuni katika YouTube channel yangu. Kama ni mgeni katika channel hii, usisahau kusubscribe, yani kushika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike, usisahau kucomment, chochote, kuuliza jambo lolote. Tupo hapa na Cute Flora akitujuza mambo mbalimbali, akitujuza masuala ya mapenzi. Na leo nimekuja na mada mpya, mada nzuri na mada pambe kabisa. Kama mnavyoona mbele yenu hapo, kuna muembe. Mwembe huu mkubwa kama mnavyoona ukubwa wake umeshamili na soon utazaa matunda. Kwa hiyo basi, tiba hii ya leo inahusiana na mti wa mwembe. Kwa hiyo tunataka tujue kazi ya mwembe ni ina kazi gani. Kwa wenzangu na mimi ambao hamjui kazi ya mwembe, mwembe una kazi mbalimbali, lakini leo tu ninazungumzia kazi ambazo zinawahusu watu katika tendo la ndoa. Si mnajua tena, mkiwa mnafanya mambo yetu shuti upate raha, shuti mwanamke umfanya watu wanasemaga sijui akojoe, yani hata sielewi, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo ni mambo moto moto ambao unajifunza katika channel hii, unayajua, unayajuza ili kumfurahisha bwana, ili kumteka bwana. Kwa hiyo kazi ya mwembe katika video hii nahusia wale wenzangu na mimi, wale ambao mkifanya mapenzi wenzangu na mimi mnasikia maumivu, hata mkikatika kiuno basi kiuno kinakuwa kigumu kwa vile mnasikia maumivu. Basi unachotakiwa kufanya katika kabla hujaenda katika tendo lako la ndoa au wengine kabla hujafanya mapenzi, kama una tatizo hili ambalo nalizungumzia sasa hivi, unachotakiwa kufanya ni kutafuta gome la mti wa mwembe. Nikisema gome la mti wa mwembe, sidhani kama mtakuwa mnalijua. Ngoja niwaonyesheni. Siwezi nikaongea mada bila kuonyesha, itakuwa haifai. Haya ndo magome. Haya, ili ndo gome. Ili ndo gome. Umeona? Hili ndo gome. Gome la mwembe. Haya niloshika huu ni mchanga tu umezunguka, naona wadudu wamepanda. Kwa hiyo hili gome watu tunauliza tunafanyaje kazi ili liweze kufanya kazi vizuri, na wale ambao tunasikia maumivu basi maumivu yakate. Unachotakiwa kufanya ni kulikwangua, litatoka unga unga mdogo. Likishatoka ule unga unga, koroga chai yako, usiweke sukari. Weka ule unga unga ambao uko katika uliotoa katika lile gome lako. Ukisheka ule unga unga wako, kunywa, na huo unakunywa asubuhi na jioni, kila siku asubuhi na jioni, ili kuweza kupoteza yale maumivu yanayokupata ukiwa unafanya tendo la ndoa. Usiseme unapata maumivu kwa sababu labda uume ni mkubwa. Ni maumivu ambayo mtu tu anakuwa nao, labda ni maradhi ambayo umeyapata au ni nini, na sio kwa kulingana tena uume basi mtu ana uume mkubwa basi ndio upate maumivu. Hapana. Tumia mgome ule pale kama unavyouona. Lile gome linasaidia sana. Nenda kalitoe, tafuta mwembe wote, toa gome lako kwa ngua, toa unga unga, weka kwenye chai, kunywa hata kwa muda wa siku 7, uone itakavyokusaidia. Hii sio tu kwa wale ambao wenye matatizo yetu wakifanya tendo la ndoa basi inawasaidia. Hata wale wenye nini wale wenye matatizo ambao wakienda period wanapata matatizo, wanasikia tumbo linamuuma, mtu anapata period analia mpaka anachanganyikiwa, basi inamsaidia afanye vile vile kama ninavyomuelekeza mtu ambaye akifanya mapenzi anasikia maumivu, basi hata yule mwenye anayepata hedhi anasikia anaanza kulia tumbo linamuuma, basi afanye hivyo hivyo, akwangue gome lake vizuri, aweke kwenye chai yake, anywe mtoto wa kike, basi ile maumivu yote yanaondoka. Unajua huu mwembe una kazi nyingi sana jamani. Huu mwembe una kazi, nilikuwa nataka nigusie kidogo katika masuala ya mapenzi, lakini mbona bado tu niwaambie. Uligome pia linasaidia wale wenye matatizo ya ganzi, miguu kuwaka moto, maumivu ya miguu, lakini hauwezi wenye maumivu ya miguu, miguu kuwaka moto, unatumia gome lile pale ninalokuonyesha. Lile gome pia unavyolitumia, haulitumii kama mtu anayetumia mwenyewe.